Huyu ndugu yetu auliza kwamba kuna rafiki yake ameolewa hali ya kuwa yeye ni mjamzito ama ana mimba, lakini suala lake ni kwamba huyu mwanamke hakumweleza yule mwanamume ambaye amemuoa kuwa yeye ana mimba. Sasa ndoa hii hukumu yake ni gani? Na watoto ambao kwamba watazaliwa ama wamezaliwa baada ya ndoa hukumu yao ni nini? Tumependa kurejelea suala hili kwa ajili ya kukamilisha faida ambazo kwamba hazikuingia katika clip ya kwanza. Tusema kwamba masala haya wanazuoni wametofautiana. Al-Imam Malik na Al-Imam Ahmad na baadhi ya wanazuoni wa madhhab ya Al-Imam Abu Hanifa wanasema kwamba mwanamke mwenye mimba ndoa yake haiswihi, yani haiswihi ndoa ya mwanamke aliyokuwa ni mjamzito mpaka azae. Ama Al-Imam Shafi'i na baadhi ya wanazuoni wa Al-Imam Abu Hanifa wanasema kwamba inafaa ndoa ya mwanamke aliyokuwa na mimba na masala haya ni mimba iliyokuwa ni mimba ya zina, kwa sababu mimba ikiwa ni mimba ya halali masala yake yako wazi. Mwanamke aliyokuwa na mimba ya halali ameachwa ama amefiliwa, hii ni maalum kwamba yeye hafai kuolewa mpaka amalize eda, na eda yake ni kwa kuzaa mimba kama ile. Kwa hiyo haya ni masala ya mimba ambayo ni ya haramu. Kwa hiyo madhhab ya Imamu Shafi'i na baadhi ya wanazuoni wa madhhab ya Imamu Abu Hanifa wanasema kwamba inafaa kuolewa mwanamke aliyokuwa na mimba ya zina, kwa sababu maji ya zinaa hayana ihtiram katika sheria ya Kiislamu wala hayana daraja yoyote. Kwa hiyo kaalla wujuda lah, maji kama yale au mimba kama ile ni kama kwamba haiko. Kwa hiyo ndoa ya mwanamke aliyokuwa na mimba ya zinaa kwa madhhab yao inaswihi, isipokuwa madhhab ya Imam Abu Hanifa anasema hata kama tumepasisha aolewe, lakini ikiwa aliyomuoa siye mwenye mimba, basi hafai kumwingilia mwanamke kama yule mpaka azae, kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosema la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yusqiya ma'ahu zar'a ghairihi, si halali wala haifai kwa mtu yoyote anayeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho aende akanyunyize maji yake katika mimea ya mtu mwingine, ishara ya kwamba haifai kuwaingilia wanawake waliokuwa na mimba za haramu. Kwa hiyo kwa ikhtilafu hizi mbili ambazo kwamba tumezipata katika masala kama haya, wanazuoni wanasema kauli iliyokuwa na nguvu ama alqaulu rajih ni ile kauli ya kuwa mwanamke anapokuwa na mimba ya haramu hafai kuolewa, au mwanamke anapokuwa na mimba mutlaqan hafai kuolewa, kupitia kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, wanawake waliokuwa na mimba ili waweze kuolewa ni kumaliza eda, na eda lao ni kuzaa zile mimba ambazo kwamba wanazo. Tukimaliza hapo, tutapenda kumweleza huyu ndugu yetu ambaye kwamba ni mwanamke aliolewa bila ya kubainisha jambo kama hili, kwake yeye ni makosa na amefanya jambo ambalo kwamba si la sawa na ni haramu kwake. Kwa hivyo tutapenda kumwambia kwamba yeye ni vizuri zaidi afanye tajdid, afungishe tena ndoa ili atoke katika khilaf ya kauli ya wanazuoni ambao wanasema kuwa ndoa yake haikusihi, pamoja na kuwa yeye kwa sasa yuko ndani ya kauli ya wanazuoni waliosema kwamba ndoa ya mwenye mimba inaswihi, lakini ni vizuri amwite wali wake, amwite na bwanake, waje na mashahidi wawili, wafungishe tena ndoa kama ile kwa ajili ya kuiweka ndoa hii iwe katika itifaki ya wanazuoni wote na iwe katika daira ya ndoa ya kawaida ambayo imefungishwa kwa 100% ambayo kwamba ni muttafaq ala sihatihi. Ama kuhusu watoto ambao kwamba watazaliwa baada ya huyu mwanamume kumuoa, watoto watakaokuja wa huyu baba ni watoto wake kama kawaida, na ni watoto wenye nasaba safi sana, wala haina doa lolote. Ama yule mtoto wa mwanzo, yule ni mtoto ambaye hana nasaba ya huyu baba, bali anayejua ni yule mwenyewe mama. Nataraji mpaka hapo itakuwa tumeeleweka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, na tukaribisha masuala yote. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.